J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Another time, karibu kwenye News Transfer. Ni tetesi za usajili ndicho kitu ambacho tunazungumzia kiukubwa zaidi, ikiwa tunafahamu tupo katika dirisha kubwa la usajili ambalo limefunguliwa tangu tarehe mosi mwezi wa 7 2025, nikimaanisha mwezi uliopita. Na kikubwa zaidi tunaenda leo kuangalia thamani ya wachezaji baadhi ambao wamesajiliwa ndani ya Young Africans, na hapa tunaenda kumwangalia Tshabalala ambaye ametambulishwa usiku wa juzi pale Young Africans, nahodha aliyekuwa wa Simba Sports Club, nikimaanisha yani aliyekuwa nahodha wa Simba Sports Club. Nadhani imeeleweka vizuri. Na Tshabalala amecheza kwa misimu kadhaa pale Simba kwa mafanikio makubwa, hivi sasa ametua pale Jangwani. Lakini kiukubwa zaidi tunaenda pia kumwangalia Celestine Ecua, ambaye Celestine Ecua amecheza pale ASEC Mimosas ya Ivory Coast akiwa kwa mkopo kwa mafanikio makubwa akitokea Zoman FC. Nao tunaenda kuangalia thamani yao siku hii ya leo. Pointi ya msingi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Twenzetu pamoja. Tunafahamu kwamba Young Africa imemtambulisha mmoja wa washambuliaji wapya kutokea pale Ivory Coast, anaitwa Celestine Ecua, ambaye amemaliza ligi ya nchi hiyo akiwa na mabao 15 na assist 12. Na huku mtandaoni mashabiki wa klabu hiyo wamekuwa kitamba sana, lakini kwamba dawa ambayo limemfanya hatua Young Africa wafahamu sio la kitoto. Striker huyo amepewa mkataba miaka 3, inaelezwa ni mmoja kati ya nyota ambao wanakunja mkwanja wa maana sana klabuni hapo kutokana na dawa ambalo amewekewa mezani, kuanzia fedha ya usajili hadi mshahara ambao atakuwa akilipwa kwa kila mwezi. Ecua aliyekuwa akiwindwa pia na Simba Sports Club, inaelezwa kuwa mkataba aliosainishwa una thamani ya dola 438,000, zaidi ya shilingi bilioni 1, likijumuishwa dau la usajili na mshahara ambao atakuwa anavuna kwa miaka 3. Kwa mwaka wa kwanza Ecua atachukua dola 70,000 sawa sawa na shilingi milioni 175 za Kitanzania kama ada ya usajili, huku akibeba mshahara wa dola 7,000 zaidi ya shilingi milioni 17 kwa mwezi. Kiasi hicho cha mshahara ndani ya mwaka wa kwanza mwamba atakunja si chini ya dola 84,000 zaidi ya shilingi milioni 211 za Kitanzania kwa muda wa miezi 12 ambayo atahudumu ndani ya Young Africans. Mwaka wa pili, tetesi zinasema kwamba kama kiwango chake kitaongezeka na kuwaridhisha mabosi wa Young Africa, basi atachukua ongezeko la mshahara kwa dola 1,000 hadi kufikia dola 8,000 zaidi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania kwa mwezi. Hii ikiwa na maana ya miezi 12 kwa mwaka wa pili wa mkataba atakusanya dola 96,000 zaidi ya shilingi milioni 241 za Kitanzania kwa miezi 12. Mwaka wa tatu sasa Ecua, msimu wa mwisho wa mkataba huo, Ecua aliyekuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast atapandishiwa mshahara kwa dola 1,000 tena kufikia mpaka dola 9,000. Lakini msimu huo atachukua pia sehemu ya mwisho ya ada ya usajili akipokea kiasi cha dola 80,000 na kufikisha jumla ya dola 150,000 kwa mkataba huo wa miaka 3. Lakini fahamu jambo jingine, mabao kwa upande wake pia na mkwanja. Kama mshambuliaji huyo atafunga mabao zaidi ya 10 atavuna dola 10,000 kama bonus, ambapo kama atafikisha mabao 20 atavuna kiasi cha dola 15,000. Lakini pia taarifa za ndani kabisa zinasemekana kwamba Yanga imemtega Ecua ikimtaka kuhakikisha kila msimu unapomalizika ahakikishe kiwango chake kinapanda, ambapo hakutaongezeka kama kiwango kitaonyesha cha kawaida kwenye mkataba huo. Lakini fahamu kwamba Yanga imeshaanza maandalizi ya kuelekea msimu ujao ikiwa na baadhi ya wachezaji, huku wengine wakiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania CHAN. Lakini pia tuenzetu kwa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala tuweze kufahamu yeye thamani yake iko vipi ndani ya Yanga Afrika. Beki Mohamed Hussein Tshabalala ametambulishwa usiku wa juzi, tunafahamu akiwa ni mmoja wa nyota wapya ndani ya Young Africans akitokea Simba, lakini saini ya mkataba uliomfanya avae uzi wa Jangwani si mchezo kutokana na mkwanja ambao wanaovuna kutoka kwa mabingwa hao wa soka wa Tanzania. Tshabalala ambaye tushai kutoa tetesi kwamba anatua pale Jangwani baada ya kumaliza mkataba na Simba na kushindwa kuafikiana na mabosi wa Msimbazi, inafahamika pale Yanga katika mkataba miaka 2 atavuna zaidi ya shilingi milioni 600 likiwa ni dau la usajili, ambalo dau hilo lilifanya Simba kurudi nyuma kukubali kuzidiwa na Yanga na kumwachia nahodha huyo aliyetumikia timu hiyo kwa miaka 11 tangu 2014 alipotokea pale Kagera Sugar. Beki huyo wa kushoto inadaiwa atakuwa anapewa mshahara mkubwa wa shilingi milioni 25 kwa mwezi, ambapo kwa miezi 24 aliyosaini atachukua kiasi cha shilingi milioni 600. Ukichukua mshahara huo na lile dau la usajili, Tshabalala atakunja kiasi cha shilingi bilioni 1.2 akiwa ndani ya Yanga Afrika. Inaelezwa kwamba Tshabalala pia atapewa gari yenye thamani ya shilingi milioni 30, lakini pia atalipiwa nyumba ya gharama zaidi ndani ya klabu hiyo. Beki huyo pia akihusika kutengeneza kwa kutoa assist ya mabao kuanzia 10, kuna kiasi atavuna huku akipewa dili la matangazo mbalimbali na tajiri wa Yanga Ghalib Said Mohamed GSM. Lakini fahamu kwamba ndani ya Yanga beki huyo sasa atakuwa akikimbizana na mabeki wenzake ambaye ni Dickson Job na Ibrahim Hamad Bacca ambao wanavuna pia kiasi hicho. Hizo ndio tetesi mbalimbali ambazo kwenye Transfer News leo nakuletea thamani ya wachezaji wa Young Africans, Celestine Ecua kutokea pale nchini Ivory Coast, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala, Mohamed Zimbwe M15 ndani ya Young Africa. Kuweza kupata update kama hizi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.